Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na kile ambacho kinaonekana bwana kuzungumziwa sana mitandaoni. E bwana, naona Sallam SK kaamua kuvujisha siri ya urembo ambayo inatakiwa ifanyike mwaka huu, yaani kabla ya tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2021 kinatakiwa hicho kitu kiwe kimeshafanyika WCB Wasafi.
Okay. Kimemalizika. Hiyo ni siri ya kambi, katoa siri ya kambi.
Siri ya kijeshi.
Maana siri ya kijeshi, maana
Maanake huyu angekuwa jeshini, huyu alikuwa anatakiwa kuuliwa.
itakuwa labda ni wajibu wake kufanya kitu kama hicho, kwa sababu unajua hata hii ngoma ile ya Ongeza, yeye ndo alianza kusema kabisa wa kwanza kwamba
Huyu maanake sasa na jeshini brigadier.
yani yeye ndo mtoa maamuzi yote wa mwisho. Unajua huyu hapa yule mwingine huenda ilikuwa sio jukumu lake, ilikuwa labda ni la Babu Tale au la Mkubwa Fella, kwa sababu ndo manager wa ndani, yeye ni international manager.
Okay. Okay.
Kwa sababu wale wako busy na kampeni, Mkubwa Fella kwenye kampeni, huyu hapo Babu Tale kwenye kampeni.
Kwa amebaki mwamba.
Kwa hiyo amebaki yeye peke yake ambaye Sallam SK.
Sallam SK.
Kwa yeye huyu Mwarabu wetu huyu, yeye ndo anahusika kwenye issue wa utoaji wa muziki, yeye ndo anahusika na mambo labda ya show, yeye ndo anahusika na vitu fulani nini.
Mwarabu.
Yaani kabaki yeye kama yeye, wao wenzake labda tutawaona tena kwenye wao kwenye upande wa pili.
Wako busy kwenye kutafuta ugali mwingine.
Na sijui kama Babu Tale ataendelea tena kuwa Wasafi kama atakuwa mbunge.
Ya.
Unajua na ubunge una jukumu lake. Wananchi wanakutaka ufanye kitu fulani, afu wewe unaonekana unakula bata na kina Simba. Kumbe hata kama wamekaribisha kina Simba, sema unaenda mbunge wenu anakula burudani, anawasahau wananchi. Inabidi labda atapata muongozaji, atabaki kama mshauri. Unashangaa anaingia tu anakuwa waziri. Anapigwa na moja kwa moja anakuwa waziri, hata waziri hata mambo ya nje. Anaanza kushangaa yule tena kwenye kazi na kuwa hayupo, maana atakuwa anadili na mambo ya kwenye sekta zake tu za uongozi zaidi.
Mati hivyo bunge na hela bwana.
Una hela kiasi chake, sio nyingi kivile sana. Sema tu huenda anaweza kwa sababu wewe anasiaga milioni 6 si milioni 7.
Kuliko meneja.
Sasa milioni 7 kwenye umeneja labda kwenye kuna kwa sababu analipa zaidi.
Ubunge milioni 12.
Milioni 12 sio 7. Nani msikia zitokabwe nani?
12. Hamna, 12 nasikia kabisa.
12.
Ubunge 12 kwa mwezi.
Okay. Kwa mwezi. Kwa 12 mara mwaka mara 12 milioni moja, milioni 144, nyingi sana. Kwa mwaka ameingiza milioni 144 na gari unapewa na mafuta unawekewa. Hatari sana. Acha nigombee 2025.
Najua utagombea.
Inshallah Mwenyezi Mungu akibali.
Utakimbia na Together leo. Utakuwa unakuja mara moja moja.
Mara moja moja tutapiga, utakuwa busy lakini na kampeni.
Lakini utakuwa busy kujali wananchi wako.
Wananchi kwanza wanataka nini? Kama Baba Levo amewatelekeza.
Kwa maana hapo unaanza kudili na wananchi sio mashabiki.
Sio mashabiki. Baba Levo kawatelekeza akaamua kukaa pale mgawani Wasafi. Hataki hata kupiga kampeni. Yuko busy kabisa sasa hivi. Sijui kwa nini naye ana mpango gani? Au anapiga kampeni.
Sasa sema hela nali udiwani ni ndogo, 300,000.
350,000.
Kwa kuona anasema alafu hapa Wasafi nalipwa mabilioni.
Mamilioni. Kwanza Nasibu amenionyesha perfume ya milioni 1.5. Alafu mimi akwambia spray ndogo ya kwake yeye analo likubwa la 40,000, wanajispray nyumba nzima.
Bwana Sallam SK bwana kaamua kutoa moja kati ya siri ya kwamba mwaka huu
2020.
2020 kuna nyimbo 45 zinatakiwa zitoke WCB Wasafi
Mwaka huu au muda huu uliobakia.
kuanzia sasa hivi mpaka mwezi wa 12.
Okay, kwa miezi mingapi sasa hivi imebaki? Sasa hivi mwezi wa 9, bado miezi mitatu mizima.
Nyimbo 45.
Miaka 40, eti miaka, nyimbo 40, nyimbo 45.
Ndio maana kina Diamond wanatoa magoma kila kukicha.
Kwa ila kwa wote, yani wasanii wote wa WCB, Queen Darleen, Mbosso, Lava Lava, nani wote kabisa wote ambao ni wangapi?
WCB.
Watano. Maana kila mtu atatoa nyimbo kama 9 9. Si ndio hivyo? 9 9 inawezekana, possible sana kwa sababu kama Zuchu asibashaachia nyimbo kama 10. Kwa maana yake inawezekana.
Rayvanny ana nyimbo kama ngapi?
Kwa mpaka sasa hivi kuna kwenye EP yake ile ya Flower, kuna hii ya nini, kuna Maboko, si kuna nini.
Kuna EP yake ya Flower, nyimbo sijui ngapi, sijui 6. Amaboko iko nje.
Mpaka sasa ameshatoa kama nyimbo 9, si kama 7 hivi 9. Na yeye huyu hapa na 10.
Diamond
Mbosso kashatoa, katoa Sina Nyota, katoa nini nini za huku nyuma nyuma. Diamond pia naye ndo katoa ya kwanza ya kuongea kama 3.
Mbosso ana nyimbo kama 3.
Lava Lava bado.
Lavalava bado.
Nani Kwendalini bado.
Kundalini bado. Kwa sababu ya Lavalava ile jamani ile sexy sexy sio yake.
Ko Sex Mama sio ya kwake, ni ya Lodi.
Na yule msanii hayumo WCB.
Hayupo WCB yeye anajitegemea. Kwa inawezekana moja, kwa bado 9 kwenye nyimbo zake ambazo tumezigawa.
Diamond ana wimbo mmoja. Bado karantini.
Karantini ile ni ya wote hiyo.
Si ndio zinazotakiwa zitoke WCB.
Okay. Karantini ile ya kikundi ile tunammilikisha nani sasa? Ile ni ya wote. Au ile ni ya chama tu, yani ya WCB ina hang ipo, haina mmiliki.
Yaani ile ni moja kati ya wimbo ambao utakiwa utoke WCB.
Da. Kwa maana yake kama Mondi bado nyimbo kama 8. Nyimbo 8, Mbosso, nani, Zuchu, Lavalava, Rayvanny.
Mbosso yeye bado kama ni 99. Kama ni 99 mbona sasa wengine wameshamaliza?
Labda aliyemaliza atakuwa ni Zuchu.
Na nili pia Rayvanny.
Nani? Rayvanny
Atakuwa amemaliza naye. Kwa sababu kwenye ile EP yake na penyewe kuna nyimbo 8.
zipo 8. Kwa maana yake okay.
Kuna nyimbo kama vile I Love You, na Naogopa, Naogopa.
No, okay.
Kuna Te Amo, kuna Mama la Mama, kuna Ex Boyfriend, kuna Sweet Melody, kuna Vumilia, kuna hii inaitwa One.
Te Amo. Okay, kweli. Yeah. 1. Kwa maana yake zinakuwa nyimbo 8 hizo, alafu tena akaja akatoa Maboko 9.
Featuring Karen. Ana nyimbo 8. Maboko 9. Kamaliza yeye.
Kamaliza. Kwa hiyo aliyobaki mwenye deni kubwa ni Simba.
Queen Darleen je? Queen Darleen anao moja.
Sasa yule Queen Darleen
Anao moja ile nini ile? Bachelor.
Bache, okay. Ametoa yupo na Mbosso Lavalava ya sure.
Lava Lava.
Kwa hiyo hapo labda anaweza akawa na likizo Lavalava na Mondi.
Lava Lava ndo bado. Lava Lava na Mondi.
Labda huyu hapa anaweza akananili kwa sababu atakuwa nani mimba, sio unajua tena kishajifungua atakuwa busy nini, unaweza kumpa likizo fulani ya muda kadhaa asitoe manyimbo.
Kweli.
Lakini ndo Sallam SK kama manager akasema hivyo kwamba wana nyimbo 45 zitakuwa zitoke mwaka huu.
Nyingi?
Lakini sasa mimi unajua mimi nifikiri labda kwa muda uliobakia huu ndio nyimbo 45, yani kwa muda uliobakia huu miezi mitatu nyimbo 45. Kumbe ni za mwaka mzima. Yaani kanichanganya kiukweli yani. Maana kama nyimbo 45
Yaani nyimbo 45 zitoke hizi miezi miwili zilizobakia?
kwa miezi mitatu iliyobakia.
Haiwezi kawezekana. Ni mwaka mzima.
Okay, ngoja tuone maana sio wasemaji sana. Ngoja nyimbo 45 toka zitoke.
Sababu kashasema kwamba kuna nyimbo 45. Maana kumbe kuna mapini mengi tu tunatakiwa tuwasubirie.
Wa mashabiki wote wanaofuatia muziki wa WCB wasubirie kwa hamu, maana magoma mapya yanakuja, nyimbo kama 45.
Nyimbo nyingi sana.
Nyingi sana, nyingi sana. Kwa hiyo kina Lavalava watatoa, kina Chibu Chibudenga tumeshaanza kuona wanatoa ongeza. Sasa hizi zitakuwa na video kweli au no? Diamond na siku hizi ataanza kutoa audio kwanza, video na anapiga chini. Maana hata kama atatoa nyimbo 5, tufanye hata EP ya nyimbo 5. Alafu video labda 3 au 2.
Unakuta hizi zipo.
Na video zishaandaliwa kila kitu. Wanataka maana kama kitoa itakuwa trending, kwenye trending tab pale itakuwa ni Wasafi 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 Wasafi.
1 mpaka 50 yao.
Wahurumie na wasanii wengine bana. Wasitupeleke kabisa, maana sio vizuri. Itakuwa mwape nafasi watu wafanye kazi na wenyewe. Msije mkateka soko wenyewe wenyewe tu kila siku ikawa ni Wasafi Wasafi Wasafi, mara Konde Boy Konde Boy Konde Boy. Na unajua na kina Harmonize wenyewe wakianza kutoa muziki wapo wengi pale.
Wapo wengi sana.
Wapo wengi sana. Kwa hiyo wakianza kutoa na wenyewe kwa hasira, maana itakuwa ni kupoteana YouTube.
Si unamuona analia alivyong'ang'ania pale.
Nani?
Huyu mwimba hip hop.
Ya Country Wizzy ni moto. Country Wizzy katoa tena ngoma nyingine ambayo inaitwa Baba.
Ameng'ang'ania sana pale. Inaitwa Baba yeye.
Baba ipo trending asi kama nafasi ya 20 na inapanda kwa spidi sana. Inaonekana jamaa amekuja na upepo hatari sana.
Sana sana. Hip hop lakini tembea sana.
Inatembea sana. Kumbe nguvu ya Konde Boy tunaanza kuiona sasa. Kumbe Harmonize na yeye ni kijana ambaye anajua kupromote wasanii.
Yeah. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.